Haya ndo maneno mengi kabisa ambayo leo hii Mange Kimambi ameamua kufunguka kuhusiana na Jux, Diamond Platnumz bila kumsahau Zuchu. Na watu wengi wanasema ukimsikiliza kwa umakini kabisa Mange Kimambi hapa ni kama kweli ameongea maneno ya pointi sana. Leo hii kuna taarifa ambayo imetufikia asubuhi kabisa kuhusiana na Jux pamoja na Priscilla kwa mara ya kwanza kabisa kupostiwa kwenye ukurasa mkubwa wa The Shade Room. Huu hapa ni ukurasa wa Kimarekani huko Instagram na unafuatiliwa na watu wakubwa kabisa, na moja kwa moja ukurasa huu umeshangazwa na jinsi harusi ya Jux na Priscilla ilivyokubwa na ilivyotikisa Afrika nzima. Sasa kitendo hiki cha ukurasa huu wa The Shade Room kuposti harusi ya Jux na Priscilla, moja kwa moja Mange Kimambi ameamua kuongea vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hapa Mange Kimambi anasema kwamba Diamond Platnumz itabidi ajifunze kuoa mwanamke ambaye ana tija, lakini pia kuoa mwanamke ambaye ana umaarufu ambaye ataweza kuboost career ya Diamond Platnumz kwa njia moja ama nyingine. Hivyo msanii Diamond Platnumz ameshauriwa kama anataka abustiwe na aweze kuwa ni msanii mkubwa kidunia, itabidi atafute mwanamke pia ambaye atakuwa ni anajulikana kimataifa. Kwa mfano Diana Eneja ambaye inasemekana kwamba sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na Diana Eneja wana ukaribu. Hivyo Mange Kimambi amesema kwamba kama msanii Diamond Platnumz anataka atambulike kidunia vizuri kabisa, itabidi afuate nyayo za Jux, yani aoe mwanamke ambaye anatoka Nigeria au anatoka nchi yote ya nje, na pia itabidi aachane kabisa na kumwazia Zuchu. Hiyo itaweza ikamkosti na ikamshusha kabisa kimuziki msanii Diamond Platnumz. Hivyo Mange Kimambi hapa anashauri kwamba msanii Diamond Platnumz itabidi afuate nyayo za Jux na achane kabisa kwa kumwazia Zuchu kama mke wake wa baadaye, kwa sababu hata siku moja akimwoa Zuchu, pengine msanii Diamond Platnumz anaweza kupotea kabisa kwenye ramani ya muziki, lakini pia Zuchu hatomfikisha Diamond Platnumz popote pale, kama vile Priscilla alivyomfikisha Jux hadi kwenye The Shade Room na vitu kama hivyo. Bana, huu ni ushauri wa Mange Kimambi. Nikasema hapana, itabidi nikuletee hapa na tuongee kwa pamoja, tujadiliane hapo chini kwenye comment. Mtangazaji naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.